Alright. Asante sana tena maridadi zaidi, na hakika parapa basi bila shaka ni bila kupoteza wakati, ndipo sasa tunakuja kulianza ni picha letu kwa disini moja maridadi tena kabambe zaidi. Ala. Na ndipo tunakuingilia parapa basi bila shaka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, tunakuja kumpata jamaa kwa jina kipenda Johnny. Alikuwa amemleta parapa basi manzi yake kamanzi na bako ni karimu zaidi kwenye duka la kuweza na kubai jewelries ama ukilipenda parapa basi mikufu na pete na kadhalika. Kamanzi kenyewe ndiko aka, jina lake ni Yang Li. Ala, ni kamanzi na ambako sasa hakika ni karimbo washalala, lakini wakati huo huo, ina maana wakati huo huo, kumbe kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho sasa kilikuwa na plani ya kuja kuweza ni kuiba mikufu kwenye lile parapa basi duka la jewelries shasha chokomaneno.
Is exciting.
Aisha.
Why?
Huku jamaa anakuja anamwambia parapa basi manzi, wewe ni kitu changu, kitu choyoyo. You are my mine, my matuna ya kindoani, yani mtu na ambaye sasa napenda zaidi. Lakini wakati huo huo, makosa, makosa, makosa makubwa sana tena zaidi. Manake sasa unacheki kwa manaketi majangili waliweza sasa ni kukuingilia. Na kisha kuna jamaa ambaye sasa alikuwa anajaribu kupiga alarm. Unajaribu kupiga alarm kitu gani? Akaweza ni kumalizwa. Wala la yayi. Yule jamaa akaweza ni kumalizwa stara kama hiyo na kile kikosi cha kimagaidi, lakini tayari yule gadheni ambaye sasa ameuawa alikuwa tayari ameweza ni kupiga para basi alarm. Kwa hivyo wanapolisi wako njiani wanakuingilia shisha. Kisha kuna jangili na ambaye alikuingilia akampata Johnny. Johnny anamwangalia stara kama hiyo. Juu sasa jamaa hawezi akataka ujinga. Wewe twende. Ngoja leo. Wewe unagonga manzi ya nani? Eh? Unagonga manzi ya nani nani? Ikawa sasa ni kitanzi. Jamaa akavunjwa mkono. Tupwa nje. Aya. Lakini maskini wa Mungu manzi Yang Li pigwa risasi pale pa basi kwa bega stara kama hiyo. Kisha magaidi wakaendelea kuongeza pale pa basi bila shaka ni marisasi, lakini punde si punde shisha. Kikosi cha wanapolisi kikiongozwa pale pa basi bila shaka na detective shisha aliweza ni kukuingilia na kikosi cha wanapolisi arazuizi. Olele yayi. Huku sasa pale pa basi magaidi wengine ni kuhepa wanahepa. Naye Spice pale pa basi ndio huyu huyu mdhee shisha anajulikana kwa jina Spice, akaweza ni kukuingilia huku sasa ikawa pale pa basi bila shaka ni kitanzi shisha. Okay. Wacha mkubwa tufuate hawa magaidi tuweze kukamata wao haraka haraka. Sasa ikasemekana kwamba na kuitwa waweze ni kumfuata shisha. Wa manzi naye sasa ndio huyu amepigwa risasi. Spice akakuja akaweza ni kumuuliza Vavarai, unafikiria ati wewe sasa utakuwa wewe ndiye daktari? Huh? Badala uweze para pa basi kukabiliana na magaidi, unajifanya ati wewe ni daktari utakuja para pa basi kutibu msichana. Si ungefuata magaidi? Kamwambia hii ni baba ya maini, yani huyu ni kidoanie, kwa hivyo usikuja hapa kuniambia chochote. Huku sasa para pa basi wara magaidi na wao sasa ni kupelekwa mbio mbio. Kuna jangili namba sasa ameamua kuhepa na dinga. Aisha, kura mtaani shisha. Wana polisi ni mbio mbio, wana polisi wanakuja kuweza na kufuata nyau nyau shosha. Wala la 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 salala. Hapa basi bila shaka kwa zile pale pa basi chochoro chokomaneno, huku jangili anaelekea pale pa basi bila shaka kwa tunnel fulani na ambao sasa ilikuwa iko razuizi, na wao wana polisi wako na yeye bumper to bumper shasha. Wana polisi wako na yeye bumper to bumper, huku jangili na kuhepa huku unakuwa manaketi sasa madinga zinatembea stara kama hiyo, jangili pale pa basi bila shaka naye ni kuweza ni kuhepa. Cheko maneno Makoni, jina lake huyu jangili pale pa basi bila shaka ukilipenda ni Makoni shasha. Makoni ameamua kuweza ni kuhepa, amezibeba zile jewelries na ameweza ni kubeba pale pa basi zile diamond, mikufu za dhahabu pale pa basi pamoja na diamond shasha. Salala. Aisha, hapa ni kitanzi. Wana polisi na wao sasa pale pa basi wako na bumper to bumper shasha. Unahepa, unahepa ndio, lakini unahepa unaenda wapi gadhi? Manake unacheki kwa manake TTR wana polisi wako ardhi tina kibao shasha. Chunga sana gaidi. Ai, wana polisi pia itabidi muweze ni kujichunga, manake sasa huyu jangili pia sio mchache. Aliweza kucheki akaona amefuatwa zaidi, kwa hivyo akachomoa bunduki. Cheki. Aliona amefuatwa sana tena zaidi na anagonga gongwa, akacheki akaona hapana, hata na nyinyi wasia mumenifuata sana. Wana polisi maskini wakaanzwa, madinga zikaanza kutomboroa pale pa basi gurudumu, wengine pigwa marisasi. Aisha, cheko maneno na bado.
Jangiri kama bado kuweza ni kumeria. Wala la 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 la. Lakini naye kapigwa risasi, dinga likaanza kuwaka moto, gurudumu zikaanza kuwaka moto star kama hiyo, kisha dinga likakuja likaramba chini, likaramba chini star kama hiyo, kisha kufumba na kufumbua macho kabla wanapolisi waja kuja kumkamata yule jangiri. Jangiri alipuka stari cheki. Wanapolisi wengine ni wakati wanakuingilia. Kisha sasa para pa basi mandinga zao ni wakati zinakuja kuweza ni kusimama. Okay, abandi twende tukamate. Lakini wanakamata nani? Gaidi akaweza ni kudidi star kama ya Makoni. Makoni akaripuka. Plus zile jewelries, plus zile para pa basi madiamond zote na mikufu za dhahabu na zile pete. Jangiri kuisha maneno. Wa makosa ni kubaya, ni kunoma, ni kubaya sana tena zaidi. Bado na kwenye roteza introduction ya cinema, kamba bado hujaweza ni kusubscribe, kumbuka tushafika 100,000 subscribers, make sure unakuja kuweza ni kusubscribe, tuweze kufika 200,000 shasha. Ala, manze baada ya kupigwa risasi aliweza sasa ni kuletwa hospitalini fasta fasta, na unaona kwamba na keti pale pa basi Yang Li aliweza ni kupigwa risasi pale pa basi bila shaka kwa bega. Sasa aliweza ni kuletwa Razuizi. Daktari akamwambia sasa, kwanza huyu daktari ni bobo. Jamaa sasa anaangalia anaona, hii ni kweli sasa pale demu yangu ameweza ni kuumia, lakini ako kamanze ni karimbo. Spice alikuingilia akampata Johnny, kamwambia sasa, unaona, nakuambiaga unisikize kijana. Sasa unaona kutosikiza mzee, demu yako amepigwa risasi, lakini alikuja kafahamishwa kwamba na keti, tutajaribu tuweze kufanya uchunguzi, lakini ni kitu ambacho kitachukua muda, kitachukua para pa basi takriban wiki kadha wa kadhaa. Tuchomoke ala zenyewe hizo shesha, tuweze ni kuchomoka ala zenyewe hizo, tukuje sasa kwenye basement za magaidi shesha. Huku title horror cinema usije ukasahau para pa basi ni Don Wilson action movie washalala.
I want that summer to the window.
Ala, sasa majangili ndio hawa. Kuna jangili kwa jina ukipenda Kai na kuna para pa basi jitu kwa jina ukipenda Kelan. Kelan yeye sasa ndio mdozi wa magaidi. Sasa kuna moja kati ya magaidi wao mwenye aliweza ni kukamatwa na akapelekwa hospitalini, naye jamaa yetu ndio huyu amekuja kupata manzi. Hui bobo yako wa. Naangalia manzi anaona tu iliyo twega.
Kindness.
Hakika pale pa basi manzi ni mrembo. Jamaa akamwambia manzi, enyewe kama kuna kitu ni jambo na ambalo siwezi nikataka, siwezi nikataka pale ambapo sasa unakuja kuweza na kuumia. Siwezi nikataka mahali ambapo ati nitapata kwamba na keti unakuja kuweza na kuumia na kupenda sana tena zaidi.
Hey, hey.
Wewe msikaheane muju nikiwe. Kumbe baboi ikiwemo Sparrow.
Brought you
Haka shasha kamekuvalia vest juu ya sati. Nikajogopae shasha. Sparrow alikuingilia pamoja pale pa basi na kina Mark. Mark ni mwenye namba sasa anampatia manzi dori.
I'm fine.
Alright, akina Jerry wote waliweza ni kukuingilia ni mabeshti. Huku jamaa kaiza ni kuwafahamisha Vavarai. Itabidi tuweze ni kuchomoka ruzinzi. Kwanza manzi aweze ni kupumzika. Unaona? Sasa Sparrow na yeye ni mtu ambaye anapenda mademu. Kama kuna mtu anapenda mademu ni Sparrow. Sasa aliona daktari anapeleka mgonjwa. Ii, madamu sasa wewe ni mrembo sana. Sasa angalia kwenye anaenda rrrr, akaanguka. Kona daktari hajamsikia. Kucheki akaona ndiye huyu Wakonyo. Na Wakonyo amekuja hapa clinic. Ni mjamzito. Hey, ni aje bana? Togeza kare muno. Wewe ni mrembo sana bwana. Hii. Eh? Unaweza ukanipatia Karugamix. Sasa mama akashindwa, we kucha, wacha ujinga. Mabeste zake wanamjua. Huyu beste ikifika ni upande wa madem. Yeye sasa pale pa basi anapenda warembo zaidi. Mpaka shosho akashindwa Vavarai. Huoni mimi hata nimefika menopause. Huyu mtoto hata sijui vinyaringia kwa tumbo. Haya, hata hivyo sasa jamaa wetu anaweza ni kuja kubonga pale pa basi.
We'll see.
Arazuinzi. Hapa ni pale hospitalini. Unaona?
Well,
Hapa ni pale hospitalini. Wanakuja pale pa basi bila shaka ni kubonga bonga arazuinzi. Washalala. Lakini pundi si pundi. Call 991. Yani call 911. Kisha na maana amecheki na akaona hakika hapa kuna magaidi. Rrrr, kikosi kizima cha magaidi shisha. Sasa mwenye amekuingilia ni mdozi Keila. Keila. Keila ameweza ni kukuingilia na magaidi wake. Wamemkujia brother yake.
Wamemkujia bradhake, manake unasikia kwamba na kiti bradhake alikuwa ameumia. Sasa akaweza ni kukamatwa akaletwa hospitalini. Sasa jamaa wetu alikuingilia, hey,
We got here.
Mnaenda wapi? Akamwambia huyu mgonjwa pale pa basi ni mgonjwa.
Why not?
Your friend here has
My
Huyu wewe acha kumuita my friend.
Has a severe
Akamwambia kwamba na kiti huyu ni bradhangu. Akaambia kwamba na kiti bradhako ako na shida, lakini wakakuja kuleta ujinga ati waweze kumvamia. Katika ile harakati ya kuvamiana, kabeste kalipigwa risasi ya kichwa. Cheki.
Shit, the police!
Chacha bro, unaniulia bradhangu. Wewe ni wewe bredi ya mtusi. Wewe unakuja kwa bredi ya mtusi wewe. Unaambia nani? Hapa kuna wabaruya. Lakini wanakuja kulitia nani? Ikawa sasa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi. Ni aweze sasa ni kumfuata para pa basi Kilana. Aweze kumfuata Kilan. Check maneno. Aweze ni kumfuata Kilan na upande mwingine utacheki kwamba na kiti kuna gaidi na ambaye sasa ako pahali na ambapo kamanzi kitu kalipo shisha. We, pahali Yang Li alipo manzi kuna magaidi wengine huku sasa na kila ndio huyo napelekwa kwa wodi. Kwa nini unaona mimi nakamatwa kutoka nje? Akakamatwa mdozi kamili wa magaidi shisha. Wa huyu ni mdozi kamili sasa wa kikosi cha kimajangari shisha, alikamatwa, lakini akaweza ni kumfahamisha jamaa wetu, wewe uliweza ni kufanya sasa bradhangu akufe, lazima utapenda. Sikiza.
This ain't over, man. You're dead. You hear me? You're dead. You killed my brother, man. You killed my brother. You
Umefanya bradhangu akakufa, utapenda. Wacha jamaa wetu aweze ni kurudi, akapata dori yake manzi. Hapa ndipo alijua kwamba na kweti kumedhuka, wako na Detective Spice. Akapata kwamba na keti hakika manzi ametekwa nyara. No, wamemchukua manzi.
Tell me to calm down.
Unaniambia nirudi chini kitu gani? Kamba calm down, tutaweza kushughulikia hii maneno. Na yeye ni mwana mwenyewe baraba basi ni mwana polisi, na najua wana polisi venye anakuanga slow. Punde si punde jamaa akampigia para pa basi beshti yake aliweza para pa basi bila shaka na kumpigia beshti yake Arzinzi.
It's Johnny. Listen.
Akamwambia babari para pa basi mimi ni Johnny na nataka uniambie sasa namna nambo sasa naweza nikapata manze bwanake manze ameweza nikutekwa nyara. Hapo ndipo akafahamishwa kwamba nakiti kuna mniga fulani, mniga na ambaye sasa bado ako kwa lile lile hospitali, na huyo mniga ndiye na ambaye sasa angeweza nikumwelezea hata kabla hajaenda zaidi. Kuja para kupiga kona mbili tatu, akapatana para pa basi na Spice.
The process.
Spice akamwambia sasa tumeanza para pa basi uchunguzi na process imeanza. Akamuuliza kwani unafikiria demu yangu sasa ni kitu kama madawa za kulevya venye zinachunguzwa? Mimi nataka demu yangu ala. Hai, mwanake ndũgathiĩ ũguo wambie kũrehe warĩ mwarĩ we. Alalayaye. Lakini jamaa aliweza ni kuelezewa pale na ambapo sasa anaweza kapata pale pa basi mninga fulani. Yule mninga angekuja kumwelezea pale na ambapo yule manzi alipelekwa. Hata hivyo kumbuka, yule mdozi kwa jina ukipenda Kilala aliweza ni kukamatwa na anapelekwa sasa pale pa basi kwenye gereza sha. Lakini wakati anapelekwa gerezani, mwenyewe ndio huyu anapelekwa pale gerezani, na juu ni gaidi moja hajapewa pale pa basi ulinzi mkubwa. Lakini wakati huo huo shusha kuli kuingilia sasa jangili fulani kwa jina ukipenda Kelvin. Kelvin ni jangili na ambaye sasa ni moja kati ya magaidi wake Kilan. Sasa ni wakati na ambapo sasa na kuingilia shusha wa woleleyaje. Kevo mwenyewe ni kutoka sasa saidi za kule utawala abana chiza. Sasa ni wakati na ambapo sasa na kuingilia na jangili akacheki akaona lile dinga hakika pale pa basi ni jangili wake amekuja kumsaidia. Check maneno. Mwanapolisi na yeye akaweza ni kucheki na akaona kwamba manake kuna dinga na ambalo sasa linakuja kumsumbua. Sasa ikawa sasa kukontrol ile basi inakuwa sasa ni kibarua kingumu. Unaona, kukontrol ile basi ikawa sasa ni kibarua kingumu warazoizi waleleyayi Aisha kule barabarani shisha ni kutamburuka, ni kutamburuka shisha, anajaribu kuweza ni kuharakisha aweze ni kufikisha pale pa basi huyu jangili pale kwenye kituo cha wanapolisi, yani pale pa basi bila shaka gerezani, ili aweze ni kufungwa, na hawezi akapata time hata ya kupiga simu aweze ni kuitisha backup, manake anasumbuliwa sana tena zaidi na lile dinga shisha. Wa, piga kona mbili tatu huku nyakati ni za usiku usiku. Sasa ndiye huyu Memia Noe. Memia Noe ni wakati na ambapo sasa amechomoka kudrop kademu kake, kumbe dinga ilikataa kuguruma.
Kama juzi wakati gari yangu ina shida ikinisumbua. Sasa alikuja kufungua boot, yani pale pa basi kilipenda bonnet. Na basi dawa sasa ndio hii inakuja. Ai we, gikuo gikuo gikuo. Kisha dinga rikaripuka. Dinga lake pale memia noe rikaripuka. Kisha lile pale pa basi bila shaka basi likaweza ni ku landa chini star kama hiyo. Ah, makosa. Likaweza ni kuanguka star kama hiyo. Aisha. Sasa gaidi alikuja kumuuliza Kevin, we babare, kwani unataka uniue eh? Umekuja kuniokoa ama umekuja kuniua? Akaambia usijali, hata yule manze na ambaye sasa para pa basi ni wa yule jamaa amekusumbua.
Jesus Christ, what are you trying to do, kill me?
Niko naye.
No.
Usikuwe na wasiwasi.
I want him, man.
Nataka huyo jamaa.
I want him.
I got his girlfriend. Come on.
Akaambiwa we got his girlfriend, twende shosha. Kisha wakati tu aliweza ni kuchomoka, lile basi likakuja kuweza ni kuripuka. Cheki lile basi lilikuwa limejazwa petroli, lilikuwa limejazwa petroli. Kwa hivyo kufumba na kufumbua macho, lori likaripuka, lile basi likaripuka star kama hiyo. Wa, ni majangili na ambao sasa ni hatari zaidi, wale majangili shosha. Mdozi kamili ameweza ni kuepeshwa naye jamaa yetu sasa para hospitalini, ni wakati anakuja sasa kuweza ni kumpata mninga juu alifahamishwa hapa kuna mninga fulani ambaye ameweza ni kukamatwa, bado ako chini para pa basi ya ulinzi wa polisi, na yule mninga ndiye namba sasa angekuja kumwelezea namna namba sasa angekuja kuweza ni kumpata huyu. Naye sasa ni Sparrow. Wĩtagwo atĩa? Niĩ ngwĩtage huyu, tukiweza kunini tunaweza pata katoto karefu kafupi. Yani ni mtu na ambaye sasa Sparrow anapenda madem zaidi. Sparrow anapenda mambo ya wanawake zaidi. Alright. Asante sana Tina maridadi zaidi. Mashalala. Ponzi tina para pa basi bila shaka ponzi kibisha. Alright. Asante sana. Hawa nao sasa wakaendelea para pa basi ni kuchunguza pahali ambapo sasa wanaweza kumpata manzi. Juu nasikia kwamba na keti sasa manzi ameweza ni kutekwa nyara. Hawa ni mabeshte zake akina para pa basi Maka. Maka pamoja para pa basi na Ton Lee wanaendelea para pa basi kumtafuta Yang Lee. Yang Lee ni kare kamanzi na ambako sasa kusikia kwamba na keti kariweza ni kutekwa nyara shasha. Naye kijana wetu ndio huyu anamgoja para yule mniga. Mninga aliweza ni kuletwa, cheki. Yo man, yo, wacha nikwambie mimi mnaangalia wewe mnaona mimi ni mtu mzuri sana.
Yeah.
Na wewe wacha nikwambie sasa yule mtu na sasa kachukua mtoto yako, kachukua kitosho toshi yako, kachukua kitu yako choyo yo. Naweza kumpata kwa tunnel. Sasa alikuja kumwelezea, sikiza.
Where is he?
He's underground, man.
What does that mean?
You know when you got an old building and you knock it down and you put up a new one?
Yeah, akafahamishwa kwamba na kitu wale magaidi uwanga wako under tunnel.
Yeah, that
Pahali ambapo hakuna mtu ambaye anaweza kufikiria kwamba na keti kuna kitu na ambacho huanga kinaendelea razo hizo, lakini hapo ndipo pahali tu na ambapo unaweza ukampata manzi yako. Na akaambiwa ujichunge juu vikosi vya kimagaidi ni vingi.
There's all kind of weird gangs down there.
Yeah, kuna magaidi wengi zaidi, weird gangs wanakuanga wako kule upande wa thĩinĩ thĩinĩ. Ikasemekana sasa wakati wa kuweza ni kubongo umeisha, jamaa aweze ni kuchomoka. Wacha akuja afahamishwe, Kailan tayari amehepa.
Bad news, Kaylan has escaped.
Yeah, Kailan ameescape atia. Yaani jamaa ambaye sasa amenisumbua kwa huo muda mrefu satara kama hiyo, amehepa. Punde si punde akapigiwa simu akaambiwa, Vavarai, uliweza kuangamiza bradhangu, an eye for an eye.
That's the way it is in the underground. That's our law. You killed my brother.
You killed my brother. Niko na mrembo wako hapa, nataka nimtese akufe pole pole, kahora, bila hata mbio.
What could be more fair? Leave her out of this. I'm the one you want.
Akamwambia Vavarai, wachana na manzi yangu, mimi ndio nambe sasa unataka. Akamwambia ihi, ona ni ndio nini wendaga, hata mimi ndio ulikuwa unataka, sio bradhangu, lakini uliangamiza bradhangu. Kwa hivyo sasa lazima para pa basi niweze nikujilipishia.
John, John, stall for time.
It's gonna take time to raise that much.
Akaweza kufahamisha kwamba na kitu nataka niweze nikupatia $250,000. Kama sio hivyo hautampata manzi. Amba warie we. Unaoria kwaria ulimo. Unaongelesha pale bwanako namna hiyo. Na unaona hapa mimi niko. Kwanza ujue sasa nitaanza sasa kugudha huyu demu yako ururu. Nitakuwa sasa pale nasikia vizuri sana. Sasa jamaa yetu akisikia namna hiyo, anatokwa na wazimu.
Huku gaidi akamwambia, "Gai, waga kurehe mbeca icio ni ukuona we. Kosa kuleta hizo pesa utapenda." Ngai. Na nienda gutua ngoma ĩyo nĩ niĩ wĩka gĩthemba kiu. Akaambiwa Vavarai, tulia. Usikuwe pale pa basi na mambo mingi. Kamuuliza Spice, hiyo kichwa yako inakuwa mzuri? Yaani demu yangu amekamatwa, alafu tunaambiwa tuweze ni kutoa $250,000 ndio demu yangu aweze ni kuokolewa. Unaanza kuniambia utaenda kupeleka proposal. Proposal ya kitu gani? Jamaa aliamua lazima atakuja kumtafuta para pa basi bila shaka manzi. Manake ameshaweza ni kufahamishwa pahali na ambapo anaweza kampata yule jangili. Sasa kumbuka yule mninga aliweza ni kumwelezea. Hawa nao sasa ni mabete zake. Tony Lee alikuingilia. Vavarai, wacha nikwambie, tumechoka. Tumetafuta manzi lakini hatumpati. Tumetafuta information kuhusu venye na sasa tunaweza tukampata para pa basi bila shaka ni manzi, lakini hatumpati. Lakini jamaa aliwaambia msijali, mimi nitaenda kumtafuta manzi faster faster, aweze nikuja sasa para pa basi bila shaka ukilipenda kwa lile tunnel, ili kisha na maana aweze nikutafuta wale majangili, aweze nikujua wale majangili wako wapi sasa. Ala, ni pahali na ambapo sasa ukiangalia hata huwezi ukafikiria kuna kitu kinaendelea. Cheka maneno. Washalala. Kuna maandishi fulani na ambapo sasa yule mniga aliweza ni kumwelezea ataweza kuyapata. Kwa hivyo akaweza ni kuyapata stara kama hiyo, na kisha akaanza kuingia kuru upande wa thĩinĩ thĩinĩ, lakini punde si punde shisha. Baada ya kuingia kuru upande wa thĩinĩ thĩinĩ, alipata amegujiwa. Ii, mbaya mbovu. Cheki. Bunduki mkononi. Mos mos. Alipata amengojewa na magaidi. Hii sasa ni kama jeshi ya duma, kama jeshi ya giza, na wote wamekuvalia mask. Wakamwonyesha, hauwezi ukatuona, lakini sisi tunakuona. Kisha wanamchezea akili. Jamaa aliwekelewa. Oi, maskini wa Mungu alikuja kuweza ni kuanzwa shisha. Aisha, jamaa alikuja kuweza ni kuanzwa. Ai, ikawa sasa ni kitanzi. Ngai, ngai, ngai. Hawaoni vizuri. Kisha na maana wako na matochi. Wakimulika para pa basi bila shaka kwa uso, anakosa kuona. Lakini walijikosea, wakamkamata. Na niĩ mũkũruta cati nũgũ ici. Mimi ndio mnakuja kutoa shati. Sasa alikasirika kuota. Hii sasa amekasirika kuota, mtazamaji. Hii sasa amekasirika kuota. Ikawa sasa ni kitanzi. Cheki maneno. Sasa amekasirika kuota. Kuota ya kukasirika. Wale magaidi kufumba na kufumbua macho walikuja kuanzwa, eh? Wewe ndiye kama jeshi ya duma. Kama jeshi ya duma. Kama jeshi ya duma. Kama jeshi ya giza. Hapa, kama hapa ni kwenu, mumejikosea. Kijana wetu Johnny, kijana wetu Johnny alikuja kuandalia shisha. Ni manzi nimekujia wasia. Ni manzi nami sasa nimekujia wasia. Na sitaki ujinga. Nimekujia manzi na sitaki ujinga. Akaweza ni kuwatamaliza wote.
Get out.
Kenye kaliweza ni kubaki kakamwambia Vavarai, "Rudi kwenye umetoka." Lakini alimwambia Vavarai, "Siwezi nikarudi. Nataka manzi. Ndĩrenda bobo." Yani anataka manzi yake na hataki ujinga. Why? Sasa hiyo ni squad one. Na unasikia kwamba naketi kwa hili tunnel kuna majangili kibao shasha. Kwa hili tunnel, ndugu brother mpenzi mtazamaji, majangili ni wengi. Anaambiwa come back. Wacha kwenda huko kwenye unaenda, juu hautaweza kutomboa. Lakini jamaa alimwambia, hizo ni stori za mchana. Hizo ni stori za mchana. Naona huku kuna giza, kwa hivyo hakuna lolote utakuja kuniambia. Alikuja akapata ndiye huyu sasa Muthee Ndegenye. Wewe, wacha kunimulika. Mwena ũcio. Vavarai niongeleshe, we. Ndiendaga ng'ano nyingi niĩ nĩ ndathiĩ. Kamuthee hakataki story mingi. Kisha punde si punde, wakati ametulia, pikipiki fulani inakuingilia. Akavutwa. Nani huyo? Adams. Mtazamaji, hapa kuna Mombaruya kwa jina ukipenda Adams. Na huyu sasa ni wazimu. Alikuwanga sasa he is a retired United States of America. Yani ni mtu na ambaye sasa he is a US retired commando. Eno gweno nĩ ndaigua wĩ gũkũ. Nasikia kwamba na kwetu uko huko, nitakutafuta, nitakutafuna. Haya. Alipatiwa message Kamba kama naketi atatafuta funwa. Sasa alikuja kumuuliza mninga Mumbaruya. We Kagorosere. Sasa anatembea pale stara kama hii juu ameumia. Lakini alikuja kuulizwa pale, wewe ni nani? Wewe unakuja kuuliza mimi ni nani? Baadaye kwanza mweze kushukuru. Wewe baadaye mashukuru unasema kwanza asanti. Wewe unakuja kuuliza mimi ni nani? Mimi napenda kutaka maswali yawa. Mimi kwanza mimi nasikia mkiwa njaa sana, mimi nataka kamongo. Mkipata kamongo mwaweza kuteremsha na ugali. Ameri chwandi mateka hinya. Mateka kabisa. We niki. Wewe unakuja kuuliza nini mimi? Wewe badala masema asanti, wewe unakuja hapa kusumbua mimi. Wewe manafaa masema kitu mzuri, mimi naweza kusikia vizuri. Lakini punde si punde, wakati wanabishana, kikosi cha magaidi kara kuingaria sasa. Majangili wengine, Mombaru akakaa kando, akamwambia kijana, hebu kaa kando, nihũranĩte nyingĩ, nimepigana vita mingi sana, ndio maana nilikuwa nimejificha. Wewe kwanza pigana nione. Lakini sasa huyo ni wazimu, na sasa hakuna kitu mbaya kama mtu ambaye ako na hasira za mapenzi. Cheki. Rrrr. Ikawa sasa ni kitanzi, ikawa sasa manzi na kufahamisha kwamba naketi ni kitanzi ya Razizi. Rrrr. Aisha hapa ni kitanzi. Ngai, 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 ngai. Cheko maneno. Na kwanza yule gang leader yuko Arzuizi shisha. Cheko maneno. Hii ni kama jeshi ya matahiko, kama jeshi ya matahiko. Rrrr. Ndio maana unaona wamevalia pale matambara star kama hii. Hii sasa ni kama jeshi ya matahiko hii sasa. Rrrr. Mdozi wao. Rrrr. Fry. Dakika. Asante. Barabara. Wewe mnagonga watu wangu namna gani? Oh. Kwa nini unagonga watu wangu? Demoru mauswadi. Akachomoa mauswadi. Sasa jamaa yetu akamwangalia akashindwa, huyu huyu. Jamaa aliwekelewa makagari. Oi, meda, meda. Niki, si uniachilie kwanza upunguze uchungu ya makagari ala. Jamaa aligongwa makaa. Oi. Umeonaje? Wewe unakuja kusema ati mimi umeonaje? Wacha nikwambie, hiyo ni sasa ni kionjo. Hiyo hata hujapatana na watu kama hii, mtu kutoka pahali kama vile hapa Shimo la Tewa. Watu wa Shimo la Tewa ni watu wanoma sana. Haya, na mabeshte ndio hawa sasa. Wameshachunguza na wakajua pale na mapo sasa jamaa yetu ameweza na kuelekea shasha. Ikiwemo Jogo Pai kwa jina ukipenda Sparrow. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Kwa lile tunnel kunaishi watu wengi zaidi. Hapa kwa hili tunnel kuna watu wengi sana tena zaidi. Wa ashalala. Ponzi kibisha nao mabeshte ndio hawa sasa. Walishapata mpaka ile sanaa ambayo sasa jamaa yetu alikuwa ameweza pale pa basi. Ameandikiwa enter to die. Yaani ukiingia ardhi hizo unajua umeingia pale ambapo kuna kifo shisha. Magaidi na wao sasa ndio hawa. Kumbe ukiweza pale pa basi, kikosi chako kikiweza kushindwa, unaletwa sasa kwake pale pa basi Kila ambaye ndiye mduzi. Unaletwa pale pa basi bila shaka kwake Kilan, inakuwa it's a fight to the death, only the strongest one to survive. Unapatiwa chance ya kujitetea, lakini si ati unajitetea, umekuja hapa ili upigwe uwawe, na ni pigano na ambazo sasa hakuna referee. Just imagine.
Kill him. I want that son of a bitch to suffer.
Washalala. Unaletwa ardhi hizi na hakuna referee. Ni ukuje uweze pale pa basi bila shaka kupigana. Sasa kiongozi wa kamu jeshi ya matahiko aliletwa. Oi. Kisha uwanja inatayarishwa na kisha watu wanaanza kubet. Kisha uwanja inatayarishwa na hapa basi watu wanaanza ni kubeti shisha. Why? Hapa ni kubaya zaidi. Hapa manzi ni kunoma sana tena zaidi. Wa ashalala. Alright. Sasa mdozi wa kamu jeshi ya matahiko ndio huyu Mr. Karuruma. Negoruruma ni Karuruma. Karuruma. Oi, unagongwa unatoka vumbi. Unagongwa negora, unatoroka ukienda wapi? Kuja hapa. Unatorokea vita kwa nini?
Unagonga unafanyishwa kamivya. Why? Ni kubaya zaidi. Hapa inakuanga sasa ni pigano na ambazo sasa ni deadly zaidi. Sasa kiongozi, kwa sababu kama jeshi yake imeweza ni kushindwa kumkamata kijana wetu, inakuwa sasa ni kitanzi, inakuwa ni kitanzi, na si ati unakuja kubebelezwa, unakuja kutandikwa, unauawa. Why? Keilan mwenyewe ndio huyu wanga na jibaba kuweza ni kutandika wale mabeshti. Keilan wanga na jibamba kuweza ni kutandika wale mabeshti. Oi, kabeshti kalikuja kuwekelewa vita ingine, unasikianga inaitangwa come and see. Oi, nego ikia uikie ki huh? Unarusha nini? Chafuliwa uso kama vile unapataga mtu ameenda kwa hoteli. Kama juzi nimeenda nikaitisha chapati chafua, jamaa anachafuliwa star kama hiyo shasha. Wa, ni kubaya hapa, ni kunoma Aisha, hapa ni kubaya nani? Si ati hapa unapigwa ati ukishindwa unasema sore. Hakuna cha kusema ati sore. Na unaona manzi yake para basi jamaa wetu Yang Li amewekwa zoezi huko, anafahamishwa bwanako atakuja na atauawa design kama hii shisha. Kuja hapa ha? Kama jeshi ya matahiko karuruma. Oi, karuruma sore sore, unaambia nani? Hapa kuna nyanya yako. Wewe angalia pale wewe, unaona hivyo ndivyo sasa jamaa yako atakuja kufanywa. Ini sisi ni wanoma. Sasa halafu mashabiki wanakuja kushangilia, kisha kajamaa kumalizwa kama mwana huyu. Just imagine. Upande mwingine napo jamaa wetu sasa ndio huyu, wakiwa sasa na Adams. Huyu sasa Horojito, he is a retired US Special Forces Commando. Alikuwanga ni mwanajeshi na sasa bado hatujajua kwa nini yuko ardhi. Kuna kitu na ambacho sasa kimeweza ni kumleta ardhi. Asante sana Mardadi. Sio kila mtu anakuwa na fujo. Sio kila mtu anakuwa na fujo. Sasa kaambiwa huyu jamaa unaona hapa, huyu sasa anafaa kuwa amekufa, ni ile tu alifufuka. Kumbe hapa ndipo pahali ambapo sasa ukiuawa unakujanga miili yenu inatupwa ardhi. Sasa nataka ucheki.
You can go from downtown to Pasadena underground.
Akafahamishwa hapa ni pahali ambapo sasa miili huanga inakuja inatupwa, unaoza na kisha juu kuna kuwa na mvua. Sasa hii yote ni miili gai. Ha, kwani wamekufa vibaya namna gani? Hii andũ makuaga ũguo we. Watu wanga wanakuja kudedi star kama hiyo shasha. Wa ni kubaya.
Bird back Is
Sasa jamaa wetu amekuja hapa, nataka para pa basi, bila shaka ni manzi. Na kisha sasa cha ajabu ni kwamba na kweti wako na radio station, kisha ile radio station inaongoza na kajamaa ambako ni gay. Sasa haka kajamaa kanakuaga ni kagay, cheki.
Of $50,000 cool
Kumbe walikuja kupatia na prize kwamba na kweti ile gang number sasa itaweza kumkamata jamaa wetu, Watakuja kupatiwa $50,000 kwa kuweza kumkamata tu jamaa wetu.
in. Listen, Dr. Dogood, I'd like to talk to you for a second, baby.
Sasa redio yao inakuanga para pa basi kwa lile tunnel venye sasa unasikianga sasa sisi ukitaka pale unafungulia pale kama vile Kameme FM, unafungulia pale kama vile Milele FM, unafungulia kama pale nini hapa kwa mzima mzima, yani inakuwa namna hiyo. Huko unaona pale pa basi wana mabeshti na wao wanaendelea sasa kuingia akina Sparrow shasha, akina Sparrow wanazidi kujongea jongea kuru upande wa dhini dhini, naye kijana wetu akiwa na mninga wanaendelea sasa kuingia kuru upande wa ndani kibisha. Wao wako mbele, akina Sparrow wako nyuma. Unaona? Sasa jamaa anashindwa, mninga, mbona unanisaidia? Sikujui, hatujaipatana, lakini unanisaidia. Lakini aliweza nikufahamisha, wacha nikwambie, fumi fumipatana fumingi fana na fufu mutu funasikika fumutu funakujeka fukuitwa fufu kila fana fukaweza kuwa fuprathangu na fuprathangu fana fulikuwa ni fumutu mzuri sana. Sasa mimi nataka uweze kuja kufanya revenge. Haya, kamwambia ni sawa sawa. Kisha punde si punde, sasa hii ni squad number 3. Hii sasa ni kama jeshi ya pale kia Michael.
Ndiyo hii Kamjes ya Kiamaiko, chungeni sana tena zaidi. Kamjes ya Kiamaiko ndiyo hii Kamjes ya Kiamaiko. Ndiyo huyu sasa, kamasi ya konokono. Kamasi ya konokono ni mtu. Kisha sasa awa na unakuja kuletea nani? Huyo sasa ni Jasias Yafu akiwa na brother yake wakauawa. Kisha jamaa wetu pale sasa akakuja kuweza ni kupatana na kamasi ya konokono. Mimi mnaitwa kamasi ya konokono. Mimi naitwa kamasi ya konokono Deboru. Haya, Mninga yeye anakaa kando, jamaa wetu anapigana kila pahali wakienda, Mninga apigani. Ke itawa kamasi ya konokono. Oh, mimi sasa ni kama jeshi ya pale kia Michael. Kama jeshi ya kia Michael, silaha ya kwanza ikawekwa kando. Cheki. Wewe ni demondo wa mastailo ni. Aya. Kwa guthukaga mundu, kwani utakuwa mdedri namna gani? Aya, eh? Ha? Ukangutha. Unanigonga. Eh? Ai, Pixie. Tupumzike kidogo. Tumpumzike kidogo. Kwani hapa tumekuja kucheza? Na kisha unaona sasa magaidi wengine wakaruti kando. Kisha akaweka silaha kando ili kamasi ya konokono asiseme ati ameletewa Waisheri. Hakuna cha Waisheri. Hapana. Rrrr, kijana wetu Johnny. Kijana wetu Johnny na kamasi ya konokono. Huyu sasa ni mdozi wao. Wekwa kando. Ala. Ke, nindaihuria. Ah, nimejaza sasa, nimekasirika. Nimekasirika, huwezi ukanigonga kwa basement zangu. Unaniaibisha kwa maboi zangu jo. Niaje watu wengi. Watu wengi kitu gani? Watu wengi kitu gani? Aya, na ni kweli umekasirika. Aya, na ni kweli jamaa amekasirika. Haya, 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 haya. Niko gathi ni thiai. Eh? Nikutafuta sifa na mimi. Eni, ndikiri mũru mũno. Mimi ni mũnoma buda. Rrrr, chukua, aya. Na wewe chukua, chukua. Na wewe chukua, chukua, aya. Ni hengohe, nipatie nikupatie. Aisha, hapa ni kitanzi bana. Wa, kamasi ya konokono amejaza. Lakini jamaa wetu alikasirika, kajamaa kaliwekelewa madodi mingi. Cheki. Eh? Kamasi ya konokono. Mninga anafurahia tu. Hey, mimi ni mtu ni mtu na sisi ingekuwa kijana yangu mimi nafurahia sana. Mimi nasikia vizuri kwa sababu kijana wanapigana. Yawa, abiri chwendi matika hinya. Matika kabisa. Wewe. Ushawahi gongwa madodi mingi mingi? Eh? Ushawahi gongwa madodi mingi mingi? Ah, Pixie Sola. Naambia nani? Wekwa kando. Ke! Sasa kama jeshi yote ilikasirika. Juu sasa junior wao ametandikwa, sasa mpaka mdozi wao akakuingilia sasa. Lakini Mniga alikuja akawaambia, huyo sasa alikuwanga ni kionjo na hajakasirika. Sasa mnataka, nyinyi ni wanoma, nyinyi ni wanoma, nyinyi ni wanoma. Wakaanza sasa kumgongagonga bara basi kando star kama hiyo, kuonyesha kwamba na kaiti wao ni wadedri, waende kwenye wanaenda sasa. Muriaru! Muriaru! Ala. Wa! Kuingia kuru upande wa ndani na kuambia sasa ni tabu. Kuingia kuru upande wa thini, manzi ni tabu shisha. Wa! Akina Sparrow na wao bado wanazidi kuingia ingia kuru upande wa thini. Chik maneno. Washalala. Asante sana. Punzi tena punzi kabisa. Mark, Sparrow, Ton Lee bado wanazidi kujongea jongea kuru upande wa thini thini shisha. Why? Walifika pale ambapo sasa watu wakiuawa wanakujanga wanaekwa. Kapata huu ni survivor. Oi. Na Sparrow sasa ni mwoga. Wewe ni ndiriwa guaya we. Nasikia huko kunanuka nini? Kunanuka kinyesi moto. Kunanuka kinyesi. Si ndio? Anasikia kunanuka kinyesi moto, kumbe ni mtu amekufa. Ni mtu amekufa. Sasa anasema anasikia kunanuka kinyesi moto. Salala. Waweze kuingia kuru upande wa thini shisha. Asante sana. Mdogo mdogo. Ina maana mosi mosi. Ndio huyo Mothedekia ni wakati anachana nini. Sasa huku huwezi ukachana muguka, ni uchane meno.
Sasa hapa unachana meno, si uchane muguka. Hapa unachana meno juu hakuna kitu ya kuchana. Weleleya je. Why? Kuru upande wa ndani sasa mambo inaendelea stara kama hii. Wengine wametumia madawa za kulevya mpaka wamechizi. Huyo anoa doga imwathani. Jamaa yetu anakuja kumuuliza, hawa bado ni watu? Salala. Alright.
Jake looking good.
Walizidi kujungia jungia kuru upande wa dhaini. Asante sana. Maridadi. Ala. Sasa alikuja kapatana para pa basi na huyu macho ine. Huyu sasa ni mzee Degenye. Kisha unaona wengine sasa ni wazee. Hawana makwao. Ndio huyu mwingine ni gay bado. Oi. Muthuri, thuruali ithire ku? Suruali ilienda wapi? Ah. Sasa unajua sasa hii ni kioyo. Hii sasa ni swag. Tiswag. Oi. Jamaa kambo sasa wachana wenye nabo sasa unaona ako na swag. Wacha sisi tuchomoke. Weka hapo. Mi nimeenda kwangu. Lakini sasa kara kamudhee kalimwambia, hapa hakunanga mabeshti. Hebu ingia huko ndani uone utafukuzwa. Hapa hakunanga mabeshti. Sio mtu tumeanzana naye tangu niingie hapa, wacha niingie. Sasa jamaa kuingia alikuja kufukuzwa, cheki.
This is my house and I didn't invite you.
Mimi nakuja kwa nyumba yangu, mimi sijawahi kukualika. Alafu mnakuja hapa mnaanza kusoma constitution. Mimi mnaanza kusoma vitabu, vitabu za nani hawa? Mimi nakuja kuweza kutoka kuheshimu mzee. Mimi mliweza ni kukuja hapa, mmekaa hapa sana, mkaweza kuwa mtu na sema mlikuwa mnakaa hapa. Ili mimi mweze kuendelea kukaa hapa, wewe mnakuja kuleta ujinga.
You patronize me. I'm gonna help you.
Mimi nataka mkusaidie. Lakini mkianza heshima ndogo ndogo, hii itafanya mimi kasirika, unasikia yawa? Eh, reke nyume. Acha nitoke. Jamaa alicheki akaona ni kubaya. Ikabidi sasa kuja kuiza ni kuchomoka shisha.
What brings thee to the Nether?
All right.
Friend?
I'm looking for someone.
Asante sana.
Kaylan.
Maridadi. Sasa alikuja kuweza na kuulizwa, umekuja hapa kwa nini? Akaweza kufahamisha yule mzee, chenye kimeweza kufanya niingie huku upande wa dhaini ni kwa sababu namtaka Kaylan. Kwa sababu Kaylan aliweza ni kumchukua manzi yangu, na kwa sababu ya kuchukua mrembo wangu, hicho ni kitu, ni jambo na ambalo sasa nitakuja kuweza ni kukasirika zaidi sababu yake.
Be dead within the week. Take me with you.
Akaweza kufahamisha Vavari.
You know, I fought with Henry at Agincourt.
Unajua sasa mimi ni ndarũĩrĩire mbara ya Mau Mau. Mimi nilipigania vita ya Mau Mau. Niĩ ndikĩrĩ mũru mũno, nilipigania mpaka vita ya Mau Mau, ndikĩrĩ mũndũ mũru piũ, mimi ni mũnoma.
Aaron, Aaron.
Sasa akaweza kufahamishwa Vavarai, hujawahi jua hata mjinga huanga anazeeka. Ndio maana nakwambia mtazamaji, sio kila mtu mzee unasikiza. Juu unaweza pata mtu alikuwa mjinga akiwa kijana akazeeka. So unaenda kusikiza mtu ukifikiria sasa para pa basi mwenye unaenda kusikiza ni mtu na ambaye sasa ako akili mzuri, kumbe ni mtu mjinga aliyezeeka.
Burke?
Sasa ni kama haka kamudhee shasha.
All right, this is gonna be real.
Alright. Aliweza kufahamisha Vavarai, asante kwa advice yako, lakini ai, anaonekana ni kama kuna kitu anajua.
Brother.
Kaambiwa hakuna ati kitu anajua hapa, hakuna.
I tell you.
So ni tuweze kujua venye na sasa wewe ni usiwahi jaribu kunishika hivyo tena. Nini? Sasa najaribu kupata usaidizi, wewe unakataa kunisaidia. Umekuwa ukinitumia. Badala uniambie pale na ambapo naweza nikapata Kaylan. Umekuwa ukinitumia kwa nini? Sasa walianza kuletana juu. Mimi nacheki. Mimi nacheki kwa sababu wewe mnaona bado wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto, hamuelewi mambo venye na sasa mnakaa. Mimi amekaa hapa sana na mimi hawajaweza kufika mbali na sasa kile na malipo. Wewe mmeingia leo na mnataka mweze kuona Kaylan leo na mweze kutoka leo. We, ninauza nini suruali za ndani, nunueni. Bao bao. Twendi twendi. Oi, kamudhee kalitupa bao.
On thy helm.
Upande mwingine napo sasa, nilikufahamisha kikosi chako kikishindwa, unachukuliwa, unaletwa kwa ile dungeon sasa, pahali na ambapo kuna zile vita. Sasa hii kama jeshi yake ya Michael, mdozi wao alikamatwa, cheki.
Kama jeshi yake ya Michael, mndozi wao aliweza ni kukamatwa razuizi. Ala, mndozi wao alikuja kuweza ni kukamatwa, na kwa hivyo sasa akaweza para pa basi ni kuweza ni kuletwa para pa basi razuizi. Wakati analetwa naye sasa Kianagi alikuja kupigana para pa basi bila shaka na moja kati para pa basi ya wale ma warriors wake sasa para yule jangili Kianagi Aisha. Na unasikia kwamba manake kuna watu na ambao sasa mpaka wanabeta. Unaona? Kuna watu na ambao hadi wanakuja kubeta kuhusu sasa venye na sasa zile vita zitaendelea. Wa bahinya moto rutamaya babu ni tatu, toa makaa, gonga makaa. Oi, sasa Kianagi wekwa kando, lakini Kianagi alikasirika. Kianagi wekwa madondi. Kianagi ui. Sasa Kianagi alitandikwa sana, akakuja kusema pole. Naona uria muthuri huo gwikwo hivi ndivyo tutakuja kufanya bwanako. Kianagi alikasirika. We uhurire muno, hata wewe umenitandika sana, hata wewe umenitandika sana vavarai. Ĩĩ rĩu tatarĩ rita rĩakwa rĩu kũihũria kũihũria gĩtagwo Kianagi. Woi, Kianagi, Kianagi aliwekelewa vita maskini, kitambo aweze kushika momentum, maskini wa Mungu chini. Sasa kuja kujaribu kusema pole, kajamaa alikuja kumaliziwa staili cheki Kianagi. Ah, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Unapia nani? Tapika kaigangio. Oi, karash. Kianagi kuisha maneno. Wa Kianagi tayari ni kuisha maneno. Hapa ni kubaya zaidi. Hawa na wao ni wakati wanafika akina Sparrow, Mark, Tony Lee pamoja para na Bobby. Ni wakati wanafika pale ambapo sasa yule jangili na ambaye sasa aliweza ni kuuawa razuizi.
Yeah.
Jeshi ĩno nĩ njũru no reke tũmakore. Na kumbe sasa Sparrow hata kama unaona ati ni kajogopai pia upendo mkono abana machizo Tony Mark wote para pabasi wanakuanga mtaa kuweza kukabiliana para pabasi bila shaka na wale majangili shisha Sparrow na yeye wawai hapa ni kitanzi Aisha hapa ni kitanzi shisha Oya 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 asanta nengũkĩra rĩngĩ we. Sasa huyu ndiye alibaki akipigana we Tony Lee nĩkĩ chukua mateke akaambiwa, why did you take too much?
What took you so long?
Why took so long bana? Twende bado. Wa ni kuthuku we ni ukuire we. Sasa Sparrow anaenda akiconfirm kana kwamba amededi. Muninga Adam Sacha wakiwa na kijana wetu bado wanazidi kuingia kuru upande wa dhine dhine. Acha nikwambie sasa, huku mtu anataka kukaa macho, mtu anakaa macho na mnapumua kama nyoka. Ukipumua kama nyoka ama mbu, mnasikia pale na ambapo sasa kuna mtu, kwa sababu hata mbu amaoni usiku, lakini makipumua makipumua, mnasikia joto, mnajua pale mtu ako. Sasa unapumua hapa, unasikia pale adui yako na pale mtu mzuri yuko. Ukipata mtu mbaya unapita na yeye, ukipata mtu mzuri unampatia kamongo. Haya, Mombaru ya shasha wanazidi kuweza ni kuingia kuru upande wa thĩinĩ.
Very. No, no, no.
Sasa naye para pa basi ndiye huyu sasa para yule radio presenter wa huko
Soldier.
Waliamua kuongezea price,
G.I. Joe.
Wakaweza ni kuongezea price ya kwamba na keti sasa pesa zimekuwa doubled.
What we're gonna do for the next
Mwenye atampeleka jamaa akiwa para pa basi uhai. Hawataki jamaa didi, wanataka jamaa akiwa uhai.
As we pump up the volume here and we make things nice and hot, because the person who brings home Dr. Do-Good is gonna get that brass ring. And now it's time for these hot, hot, hot tunes.
Haya, kaweza kuuliza na kwa huku huku ni makihuraga nyimbo cia ũrimũ na kweli huku anakuja kuweza ni kuweza kupiga nyimbo za upuzi. Alright. Asante sana Tina Mardadi zaidi barabara kabisa. Pundi si pundi, unasikia price imeongezewa. Sasa magaidi wengine walikuingilia shasha. Price imeongezewa, yani Sasa mwenye atapata jamaa wetu, zawadi imekuwa sasa ni nono. Zawadi imesemekana sasa ni nono. Rrrr, ikawa sasa ni kitanzi. Ngai, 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 ngai. Lakini sasa kumbe Zara para pasi ukilipenda Muninga pia sio mchache, pia Muninga sio mchache bana. Why? Ala. Wakamfungililia huyu gadhe, wakamuuliza Bavarai, tunataka kujua pale ambapo sasa Young Lee hapa basi Young Lee alipo kare kamanzi shisha.
Man,
I won't kill a man if I don't have to.
Na kama hutatuambia utakufa. Ukuwa uru muno.
Do it now.
Ukicheza utakufa vibaya sana. Wewe ndo aliye wewe unaulizwa maswali na uongei. Haya, wakaamua kuchomoka. Kwenda kuchomoka kama jeshi ya Gifiko ndio hii. Rrrr. Jamaa wetu akazingirwa na pia Muniga akaweza na kuzingirwa. Adam Shisha, retired commando. Adam retired commando, na yeye abana machizo chukumanino huyu kumgonga mguu, unagonga nani? Eh, wewe mnakuja kugonga, mnagonga nani? Wah! Hapa sasa ni kubaya, ina maana razoezi ni kitanzi shisha. Rrrr. Salala, chukua mateke, chukua mateke. Raia, kijana wetu upande wa mateke ye abana machezo. Rrrr. Ture tumagaidi tote ni kugongwa na tupwa sonorua, unagongwa unatupwa sonorua. Why? Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi ya sana. Ala, na kama hauja subscribe hakikisha umeweza na kusubscribe. Na zile TV station zinatumia pale movie zangu vibaya. Ha, mukuona uruwi, mtaona vibaya. Kama ni movie, wacha movie icheze mpaka ishe. Hapana kuweka vitu zingine za ujinga katikati. Alright. Asante sana. Maridadi.
Wonderful.
Pumzi kabisa. Sijakataa pale mtumie movie zangu, lakini hiyo maneno ya kuweka vitu katikati, unapata mashabiki wote wanakasirika, wanasema hii DJ Kryst wewe ni mbaya, hiyo maneno una ujinga, mimi sitaki karibu na mimi. La. Alright. Haya.
Were you Army?
Sasa waliendelea sasa para pa basi bila shaka ni kutamata ba kijana wetu sasa. Bado ni kwa lile tunnel. Unasikia hapa kuna vikosi vya magaidi tofauti tofauti. Hapa kuna vikosi vya magaidi majangili ambao sasa ni tofauti tofauti ya razoizi.
To do what?
Muniga aliweza pale pa basi kuzidi kumwelezea kwa manake sasa amekuja razoizi manake pia hapa upande wa ndani ndipo unapata kuna waruguzi wa madawa za kulevya ambao sasa wanaenda kusambaza madawa za kulevya kule mtaani, na mission yake ni kulipua hizi basement aweze ni kuziondoa ziweze ni kuisha.
Oh.
Still, I can't believe
Hicho ndicho kitu ni jambo ambalo sasa yule Mninga Adam anataka, na akaweza kufahamisha, mimi sina shida na kukusaidia, nitahakikisha kwamba kitu umepata pale pa basi bila shaka manzi wako, manake ukishapata manzi nataka pale pa basi niweze kufanya kilichonileta ardhi hizi.
BMW.
Lakini walianza kuletana juu ke. Sasa unataka kwanza mimi nikusaidia ama unisaidie? Niturateithania kana ni ũrimũ, tunasaidiana ama ni ujinga? Walianza kuletana juu ya ardhi hizi.
On pain.
Yeah, I know you had it real rough.
Jamaa akaona kana mundu eikarie, lakini akaona hapana, wacha sasa aweze pale pa basi kuhakikisha mambo itakuwa sasa ni mazuri zaidi. Wacha sasa aweze ni kuona kana kwamba mambo itakuja kuwa pale pa basi bila shaka ni mazuri. Alright. Sasa kare ka jamaa nako sasa kakaendelea kuongeza price, kanapewa information, ile information kanaifikisha, kakishafikisha pale pa basi bila shaka ile information kanakuja kuitangaza. Unaona? Kanakuja pale pa basi bila shaka ni kuweza kuitangaza ardhi hizi.
You came down.
Alright.
Time of need. Well, that's good for you. Yeah. But it's also good for our bangers out there. You listening, bangers? Because Mr. K has upped the ante. Pick what's behind door number 2. What do you see? You see 5 grand a head for any of Dr. Do-Good's buddies that you bring to Mr. K. That's right. The stakes are getting higher.
Yeah. Ikasemekana kwamba na kiti sasa mwenye ataweza ni kuleta jamaa yetu kwake Mr. K ama kipenda Kilan.
Make
Mwenye ataweza ni kumleta jamaa yetu kwake Mr. K, kuna zawadi nono zaidi.
The 5 grand.
Ambaye atakuja kuweza ni kupatiwa. Kwa hivyo sasa wale magaidi na ambao sasa wako kuru upande wa ndani wakaendelea nini? Wakaendelea kuongezewa pale pa basi bila shaka ni mazawadi. Yaani mazawadi zikawa sasa zimeanza ni kuwa nono nono zaidi. Zile mazawadi zikawa sasa zinaendelea kuwa ni nono zaidi. Washalala. Alright. Sasa hawa na wao walifika wakapata wenye namba sasa wameshatandikwa, ndio hawa. Kumbe sasa kama jeshi sasa imekasirika, hapa hakuna mtu anafaa kupita. We ino jeshi ya itaramenyeka kuria yumite, jeshi itaramenyeka kuria yumite kitu gani? Kitarona kama ingĩhũra we Sparrow. Ah, nindona kamundu we, nimepata kamutu Sparrow. Wewe Sparrow abana machezo kawa sasa ni kitanzi. Ha? Ndiroria atiriri, nimukureka tuhituke muta, wacha tupite kuja hapa ameshawaigogwa maka eh? Oi, makagarima ndutige ndwambe uke na vinyi kiatu inanuka vibaya, kwani wange miguu karuka juu, kaanza pale pa basi kumwaga hapa basi petroli na gas hapa, kukaanza kumwagika pale pa basi gas ikiwa pamoja na petroli ya razuizi. Akaona kuna kagaidi na ambako kanakuja, ewe akafa kuumilia akaweza na kuchomoka. Kisha kale kagaidi ambako kanakuingilia kakawashwa moto. Gai woi, mutihoria simunizime woi, kuchomeka woi, kuchomeka woi, mutihoria, mutihoria woi, tafadhali munizime woi. Sasa nikichomeka na nikienda kwa shetani bado nitachomeka. Hii ni mambo gani? Kajamaa kalichomeka. Sasa wakatengana, unaona hawa sasa wakabaki wakiwa watatu, Mark, Tonley pamoja para pa basi na mwenzao Arzinji. Unaona hapa sasa kitu kama panya hiyo sasa ndio wanapika kama breakfast. Habana cheza. Ni kama uende pahali kama hapa nini, pahali sitataja, wanachukuanga paka ama panya, alafu unakatiwa mutura ambayo ni kubwa sana, alafu ukitest hiyo mutura unasikia hiyo nyama ni tamu sana. Sasa jamaa yetu walikuja kuweza ni kufahamishwa barabara hii. Ukiona natembea star kama hii, ni kisha na maana niko na chuma.
Not a hero in World War.
Niliweza ni kuumia sana tena zaidi wakati tuliweza kwenda kule upande wa Vietnam. Tuliweza ni kwenda upande wa Vietnam kuweza ni kupigana na kadhalika, lakini mguu wangu ukaweza ni kuumia.
Life.
Lakini hawa wajinga waliweza ni kumuua babangu, wakamuua hata bradangu, na sasa hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa limeweza kunileta razo hizi juu siwezi nikakubali ati waweze ni kwenda namna hiyo.
March.
I have to make a revenge.
My commanding officer was shot in the back.
Yeah, lazima niweze nikufanya revenge. Wewe umekuja kuokoa manzi yako, tamba uke haha wirorere. Ona ĩno ni cuma, ũyũ ti mũtĩ wĩkĩrĩtwo haha. Hii ni chuma bana. Hii na nĩ manĩo, ni kweli ni hii ni chuma.
This was seven.
Jamaa anakuja anamwambia hii inatoa yekirwo hii ndungu mũno, inaweza ikuwekwa ikiwa nono namna hii. Sasa unajua mimi ni kule kamongo. Kwa hivyo kama ni kitu mwanaweka kitu mzito. Lakini hii sio maisha ningetaka kuweza ni kuishi. Haya sio maisha namba ningetaka kuishi.
Oh.
Lakini yule namba aliweza nikufanya nikae kwa chuma, lazima atapenda.
And bad.
Hicho ndicho kitu na jambo na ambalo sasa mimi nimeamua.
Which one? Well, let's start the way.
Tuendelee na safari. Mambo ya story tutaongea baadaye. Kwanza tuweze ni kuokoa manzi yako. Mambo na story hiyo itakuwa sasa ni story za baadaye. Sha. Why? Wanazidi kuingia kuru upande wa dhini dhini shisha. Ina maana wanazidi para pa basi bila shaka kuweza ni kuingia kuru upande wa nani? Ala. Wanazidi kuweza ni kuingia kuru upande sasa, haswa bila shaka kuru upande wa nani? Sha. Sasa kare kabeshi na ambako sasa mabeste zake walitandikwa ndiko aka cheki. Wa mwikira kumwikira sasa ndiko aka ke kama jeshi yangu ilikuwaga ni noma, watu wangu walikuwanga ni wanoma. Wanoma kitu gani? Ai, sijawahi gongwa namna hiyo. Unaambia nani kuja hapa? Kajamaa kalianzwa. Oi, mtikemwele atige. Mwambieni kwanza ngoja kidogo. Ambia nani? Goja. Eh? We, Bavarai. Unakuja kuletea nani ujinga? Unakuja kuletea nani ujinga? Hapa inakuwa ni kubaya. Kufanya kazi na magaidi inakuwa ni kitu kibaya zaidi. Unaona? Rĩu jeshi no witwĩra ituo we.
Nasikia watu wetu bado ni kuuawa na uawa. Lakini bora wale ambao wacha kufa wenye anakufa, bora tupate huyu jamaa. Nasikia jamaa yako yeye anakuja huku. Tutamtafuta tu, tutampata. Tutampata. Tutaweza ni kumpata. Salala. Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Ina maana hapa sasa bila shaka ni kubaya, ni kunoma sana tena zaidi. Aisha. Ikawa sasa bado ni kitanzi. Kajamaa kaliinuliwa. Kuinuliwa stara kama hiyo kisha kakatupwa kando. Memia. Ni hivyo. Lakini maskini. Vunjwa shingo. Oi. Yani hapa unakujanga sasa ukiingia pale pa basi ya Razinzi. Kutoka sasa haiwezi ukatoka kirahisi. Ina maana kuchomoka Razinzi hauwezi ukachomoka kiurahisi hata kidogo. Why? Hapa ni kubaya na kunoma zaidi. Ala. Sasa wewe ni kimuthuri. Inome no kunyingiria uranyingiria na ndiramenya kuria turathi. Mimi nakwambia wewe umeweza kufuata mzee. Ai. Sasa nitakufuata fuata namna gani? Akaambiwa hii ni njia ambayo inaweza ikakupeleka pahali ambapo sasa wale magaidi walipo. Mimi umeweza kusikiza mzee ama umeweza kufanya vitu viki vyako? Mimi najaribu kusaidia wewe, mimi naona wewe mjinga. Yawa. Mbiri chuani mateka inya, mateka kabisa. Wewe mafuata mzee, mimi kama ungekuwa mtu mbaya, mangekuwa mashakupenda wewe. Wewe mangekuwa mashakufa. Na ni kweli, wacha tu nikufuate. Akacheka akaona, enyewe mzee angekuwa pale pa basi na nia mbaya, angekuwa tayari ameshaweza ni kumpeana. Waweze sasa ni kupita kule ruti kando shasha. Punde si punde. Majangili na wao sasa para pa basi waliweza ni kuondoka. Nao sasa vijana wetu akina Mark, Tony Lee pamoja bara na Bobby walikuja akapata Bobo. Hii, na bũrũri wanga nĩ mwega we. Hii. Wakasema sasa kumbe hapa tulikuwa tunakuja kuangukia pale mijiti. Haya, alikuja akapata hapa kuna warembo ambao wanakuja kuuliza pale pa basi bila shaka ni kukura kamziki star kama hiyo. Na imekuwa sasa kwa muda mrefu wamejaribu kukatia mademu kule mtaani, wameshindwa. Sasa walikuingilia cheki. Wewe no sio we. Enda upate sasa huyo. Mimi ni kama ninataka huyu. Sasa kila mtu na unaona wako na viboko cheki. Kwanza kuna mwingine ako na nyahunyo. Ndio hiyo. Watajua hapa ni basement za magaidi. Lakini kama kawaida, mwanaume yeyote akiona dem, akili inaenda kwa kiatu. Ha, mambo. Si unaona venye mapua yako ni mrembo? Ona nini ndirona? We. Sasa cheki mwingine amejaza kujaza. Anaitagwa jaza. Hii. Sasa wakaanza sasa pale pa basi ni kukunya kamvinyo.
Let's get
Cheko maneno. Walisahau chenye kimewaleta arazo hizi. Mark. Walisahau chenye kimewaleta arazo hizi. Ii! Hakuna mundu arahutia kabururuka. Mtu anaguswa. Akili sasa unasikia mwili imeshaweza ni kujaa joto. Ha, kuja mimi naweza nikakupatia karugamings. Haya. Oh. Ha, hata naweza nikakupatia tuwili, hata ukiona hii nyahunyo, hii nyahunyo sio ya kutandika mtu, hii nyahunyo ni ya kuweza kutandika kitu mbaya. Haya. Akachukuliwa. Naye sasa Sparrow. Huyu sasa kwanza ndiye anapenda mademu zaidi. Sasa baada ya kupatana na mademu, alipatana na magaidi. Cheki. Kamjeshi ya Sabasaba. Kamjeshi ya Sabasaba ikiwa imechanganyika na kamjeshi ya Kamai. Na ako peke yake. Kamjeshi ya Kamai. Check maneno. Mwangi Butu. Mwangi Butu ndio huyu. Mwangi Butu. Kwanza jamaa akapata silaha shasha. Akapata silaha kuweza kukabiliana na hawa majangili shasha, kama vile ukipenda Mwangi Butu. Mwingine sasa ndio huyu Jasho ya Siafu.
Kuna mwingine sasa anajulikana kwa jina Jasi Asiafu, na huyu watatu anajulikana kwa jina Nywere ya konokono. Rrrr, nywere ya konokono. Niambie sasa, uliona wapi konokono ikiwa na nywere? Rrrr, ah, mwagibutu mwagibutu, wekwa kando. Rrrr, chukua mateke asanta Sparrow. Ikawaje yeye ni chokopai, lakini upande wa mkono yeye bana wachizo. Yeye ni chokopai ndio, lakini ikifika na upande wa mkono yeye abana machizo. Aya. Rrrr. Wewe unanishika kitu gani? Yogo tigorimu. We, huyu akagongwa na kinyungurusi. Huyu gongwa na kinyungurusi tara kama hiyo. Kisha sasa Sparrow. Rrrr, wacha ujinga. Unaitwa nani? Wetagwo atia niĩ? Utige ũrimũ. Oi! Ngai woi maka. Utige ũrimũ, wacha ujinga, wekwa kando. Ala. Sura nyinyi. Why? Huyu jamaa pale ni chokopai ndio, lakini hapana machezo. Mimi nasikia kama ninataka kamoja. Ha, usijali, hata tuwili ukitaka utapata. Ah, hiyo ni kitu mzuri. Hiyo ni kitu mzuri sana. Kumbe walipatiwa pale kamvinyo. Na ile kamvinyo ilikuwanga na dawa za kulevya. Niki ndĩraigua ukomerera we. Kwa nini nasikia ni kama sijalala wiki mbili?
And a bit.
Wacha kushinda ukisikia unasikia kulala. Mimi nasikia nikiwa maeraere. Sasa unaona mimi sasa mimi niko na tudem tuwili.
That's it.
Oh, my dear, sasa wewe tulia. Huyu alilala. Onaniengera kamwe nyambe njigue wega. Hii nasikia kalala. We, kwa nini bado hujalala? Ndĩraigua gĩtakomete wiki igĩrĩ. Nasikia kama sijalala wiki mbili. Wacha ujinga. Akaweza ni kudoze. Oi, maskini wa Mungu. Sasa baada ya kudoze, walipeanwa kwenye kikosi cha kimajangili shasha. Upande mwingine napo Sparrow. Sparrow, Sparrow, Sparrow. Cheki. Sasa wakati Sparrow anatambaa tambaa, alipatana na Bobo ambayo imejaza. Ah! Woyo, woyo, woyo! Cheka maneno. Ii! Yaani umejaza ukajaza mpaka. Ii! Umejaza namna hiyo. Nike wambe ũtige aya. Ĩka mũtumia ũrĩthiĩ ũguo thũke we. Ngoja. Rrrr. Ah, nasikia vizuri. Yaani kanatandikwa. Cheki kisha kanaangalia. Ah, nakuambia sasa nasikia vizuri. Ngoja. Kushikwa ati kanyongo eh. Kanaangalia sasa matiti cheki. Ah, nasikia vizuri. Endelea kuninyonga. Kwa nini umeniachilia?
Did you stop?
Why did you stop?
You have a dog? I love your dog too.
I'm already in love with you. Unaambia nani mimi ni jambaz? Unaninyonga nasikia vizuri. Unaninyonga na Ngai. Mpaka mazi akashindwa. Kare no, kwani huyu ni ndugu ya mtu? Wacha nikuambie, the more unaninyonga, the more ninakunoki. The more unaninyonga, the more nakupenda. Hawa na wao waliweza ni kukamatwa shasha. Cheka maneno. Walikamatwa, maskini wa Mungu. Waliweza sasa para basi bila shaka ni kukamatwa razinji. Ala, hapa ni kubaya sana tena zaidi. Washalala kina Mark, Bobby, Ton Lee na walikuwa wamekuja kumsaidia kijana wetu Johnny ili kuweza kumuokoa huyu manzi kwa jina ukipenda Yang Li Shasha. Oh? Haya na gada yako. Hapa kuna jamaa wako. Ndĩraigua kaingĩ kaingĩ na kĩmunju we. Nasikia ni kama ninataka kikisi. Maza akamwambia kama ni kisi unataka labda nikutemee mate. Si ni mate tu unataka. Ha? Twe. Haya. Unanitemea mate. Sasa huyu ni Kilan. Oh. Unaona ananitemea mate. Yeah, gere nipatie mate namna hiyo. Oi. Hakuna kitu mbaya. Muju inakuanga ni kisi ni kitu mzuri mtazamaji, lakini ni mbaya kama unalazimishwa. Unaona? Ni mbaya kama unalazimishwa. Sasa warafika razuizi. Sasa jamaa akasikia, ai, ni kama anasikia watu huko. Akaambiwa usipite hiyo, wacha nikuonyeshe jingine. Akaambiwa goja, ukipita hiyo utaenda utapata pale ambapo sasa kuna magrill. Nenda upite arazo hizo na kisha na mimi nipite route B, nitaweza pale kujipanga panga arazo hizi. Alright. Asante sana. Na ukicheki utaona kwamba na Keti Muninga kuna bag na ambaro sasa hachi.
Lina shida kwa mgongo wake. Alright. Punde si punde. Ina maana wakati huo huo shasha kwenye zile basement. Maza anakuja na ambo, unaona sasa watu wako wamekamatwa na sasa ikawa para pa basi Johnny ameingizwa sasa kwa uwanja, ama ukipenda para pa basi Mark ameingizwa kwa uwanja akuja kuweza ni kupigana naye. Jamaa yetu sasa kufika razoizi akasikia zile masauti zinapita pita razoizi, yani ile dungeon imeweza ni kufichwa kiasi cha kwamba ni ngumu uweze ni kujua pale ambapo sasa unaweza ukaipata. Jamaa akaweza ni kupata pale ambapo sasa kuna magrill, chomoa star kama hiyo, kisha pita chini kwa chini, aweze ni kukuingilia razoizi, aweze kuonekana kwamba atakuja kuweza ni kumwokoa manzi wetu Young Lee, na hana habari kwamba anakuitia kina Mark wameshaweza tayari na kukamatwa razuizi. Hana habari kwamba anakuitia kina Mark tayari wameshaweza ni kukamatwa. Aisha Mark hapa sasa ni kitanzi. Ala, hapa sasa nakufahamisha kwamba naketi ni kitanzi shusha. Akaona sasa Ng'ang'aduma amepita, kisha sasa jamaa yetu sasa ameshajipata kuru upande wa dhini dhini shusha. Kijana wetu Johnny ameshajipata kuru upande wa dhini, na akaamua sasa Ng'ang'aduma anamgonga kama darama za haleluya. Juu sasa anahitaji vazi, anahitaji nguo. Kumbuka jamaa amekuwa sasa bila shati wakati na ambapo aliweza ni kuingia, manake aliweza ni kunyang'anywa. Sasa anahitaji vazi shasha. Wa modoro wa lakini sasa kagaidi ka kwanza kalichukuliwa. Ng'ang'aduma alichukuliwa star kama hiyo. Wale magaidi wengine bado hawajajua. Woi Mark maskini. Wakati Mark anakuja kuwezwa, kijana wetu alikuja akafungulia akina Ton Lee cheki, ndio huyo alikuja kisha akafungulia akina Ton Lee cheki maneno, huku Mark kukuru upande wa uwanja anaendelea sasa kupigana, kapata kijitu. Asanta barabara. Naye sasa Ton Lee alikuja kufunguliwa cheki. Wewe wacha kunivunja mguu, nataka kuvunja nani mguu? Nataka kuvunja nani mguu wala. Ton Lee akafunguliwa star kama hiyo. Ton Lee akaweza na kufunguliwa star kama hiyo shisha. Why? Hapa ni kubaya, ni kunoma, ni kulauku, ni kunoma sana bana. Ala, una sasa amekamata para pa basi kama star kama hiyo. Huku sasa gaidi naye sasa akaweza na kuona kando. Mark aliweza kumuona jangiri kando star kama hiyo. Mimi sijawahi gongoa. Na ni uko kuthango. Hawa kiendelea sasa kutulia. Mark maskini wa Mungu patwa madundi. Oi, we nawe uka ha. Ili nilitalia kwa kikurana na ngangwaragia. Ukinitandika nilikuwa naongea. Ngoja. Kagaidi sasa kakaweza kuconcentrate na vita, hakana habari tayari pale pabasi akina Ton Lee walishaweza na kuokolewa, kisha patwa mbavu. Mbavu ni ngapi? Mbavu ni tatu. Halo halo. Haleluya. Ah, salala. Kaweza ni kuwekwa kando. Babu destroyer wa huko aliweza ni kuona kando star kama hiyo. Kisha punde si punde bado magaidi hawajaweza ni kunotice kwamba na kweti jamaa yetu alishaweza ni kufika. Rrrr, kuchungulia, wakaweza ni kuchungulia cheko maneno werekeria mundu ucio, mundu ucio ni aninwo, jeshi icio ni cininwo, lakini unamaliza nani? Kijana wetu alishafika. Jani, asanta barabara, mnaenda kumaliza, mnamaliza nani? Punde si punde jamaa wetu alishaweza na kufika, akaambiwa Vavarai, uweze kuingia kwa uwanja upigane ama manzi akufe.
Let me fight him.
He'd tear you up.
Then you lose an unworthy second in command. But please let me fight him.
All right.
Kama unataka para pa basi nipigane, haina shida. Huna sasa Kihara, Kihara pitwa na yeye. Nani anaweza gonga Kihara namna hiyo? Sio mwingine bali ni mzee mzima Adams. Alikuingilia shasha. Adams aliweza na kukuingilia na kisha kapata hapa kuna si fulani ambayo iko na ngwashe. Ngwashe ni hand grenade, akaichukua na kisha akaamua hii Kuna watu itapandisha. Kumbuka he's a retired US Special Forces Commando. Akaamua kwamba anaketi sasa, kwanza anafurahia. Akaamua kwamba anaketi sasa, lazima sasa atakuja kuweza ni kumaliza watu. Kisha kwa ile death cage, kwa ile death cage kuna kuwa kumefungwa kiskeleton star kama hiyo, kumaanisha ukiingia hapo hauwezi ukachomoka ukiwa uhai. It's a matter between life and death. Shasha una sasa alikibamba eni niĩ na niĩ ndĩrakwambatia wambatie ũrĩ wagũthwo mũndũ usha waigongo. Ai, hapo amenionea, hapo amenionea, hapo amenionea bana. Ah, yapo umeangukia, sio kuangukia abana. Hapa hakuna ati mambo na kuangukia. Ke kuihuria, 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 kuihuria kitu gani? Unajaza, unajazia nani? Salala. Ai, ke nini? Alafu jamaa yetu yeye hatakangi uisheri. Yeye hajui mambo ati na uisheri. Anatakanga kupiga free and fair fight. Na hapa hakuna referee. Aha. Rrr. Asanta. Chunga sana kijana wetu. Ai, akaanza kupatwa. Kijana wetu akaanza kupatwa star kama hiyo. Rrrr. Chunga sana tena zaidi. Chunga sana tena zaidi. Aisha, hapa ikawa ni kitanzi. Hapa ikawa sasa ni kitanzi. Ai, mũndũ nĩ ũhũrire mũno. Aiya, ni ũrimũ. Ah, ni ũrimũ. Hiyo ni kuangukia, umeangukia tena. Ai, nilikuwa nimekula kitu kama kaugali na kaguruwe. Ai, siwezi kula kaugali na ulikuwa umekula nini? Nani amekuuliza chenye ulikuwa umekula? Ha? Nani alikuuliza ulikuwa umekula nini? Ah, ke nini? Acha mambo ati na nini? Flying Thunder Hidden Kick. Asante. Flying Thunder Hidden Kick. Wa, ke ndiye ndahũrwo ũguo niĩ. Mimi sijawahi gongwa. No, hizo zote ameangukia, kuangukia. Unadanganywa kuangukia. Unajaribu kurusha mateke, unarushia nani? Rrrr. Ni kitanzi. Awe, hakuna cha kufanya hivyo. Johnny, wewe ati ndio ũndũ ahana. Ni mwana karaiha, ni mtoto anakuwa mrefu. Hmm? Unajua wewe ni mtoto unakuwa mrefu. Kuja hapa. Rrrr. Kitanzi. Kijana wetu akamchukua kisha wakwa kando. Ala. Kuja we my boyfriend. Sasa kidosho dosho wake ako ara za ruti kando. Anamwambia we, ukishindwa sitakupea kamoja. Ukishindwa sitakupea. Alalai. Anaambia ukishindwa sitakupea. Ala, lakini anakuja kushinda, ashinde nani? Anakuja kushinda ndio, lakini kwa kushindwa ndio hakuna. Wakati huo huo, we, nataka demu yangu. Punde si punde, rrrr, marisasi. Nani huyo? Muthe alikuingilia shisha. Muthe alikuingilia. Kwanza amekuja na bunduki. Akawanza shisha. Alikuja na kisha sasa akawanza. Na unaona pale pa basi. Adam kazi yake ni kusmile. Anafurahia sana tena zaidi. Ongeza magazine shisha. Ongeza magazine shisha. Wa, jamaa yetu fasta fasta akamchukua manzi. Kuweza sasa ni kumwokoa manzi yake. Yang Li. Aweze ni kumwokoa manzi yake kwa jina ukipenda Yang Li. Hawakuja kufungua. Ila hadi guruneti ikawalipua. Kumbuka mzee akisema ati kwamba na keti sasa ataweza para pa basi bila shaka ni kufanya nini? Atakuja sasa bila shaka ni kuweza para pa basi ni kuweza kuangamiza wasia. Wa kisha sasa jamaa waweze ni kuchukua para pa basi bila shaka ni manzi waweze sasa ni kuja kuweza ni kutamruka Muthe na yeye aweze ni kuwekea ulinzi. Sasa kare kamanzi kalikuingilia. Ha, wanie, si nilikwambia sitakupatia karuga mingi? Ha? Kwa nini unatandikwa? Unajua sasa sitakupatia. Kare kamanzi kalikuja. Unajua wiki 2 sitakupatia. Tumia. Unaona nimetandikwa alafu unakuja kuniambia utanipatia. Lele. Salala. Ala. Ni kubaya sana tena pale pa basi bila shaka zaidi. Ala. Ni kubaya sana tena zaidi. Hawa nao sasa wanaweza ni kupata na sasa ni waweze ni kuja kuweza ni kuchomoka shisha.
Go! Come on! Johnny! Go!
Ala. Hapa sasa ikawa para pa basi bila shaka ni kitanzi. Mzee akamwambia kuna watu na ambao sasa wanatufuata na ujinga, wacha nikuonyeshe. Kumbuka ni mwanajeshi. Kumbe amejitengenezea tu makombora na amekuwa akitega makombora mingi zaidi. Arzuizi. Amekuwa akitega makombora. Magaidi sasa ndio hawa.
Peter Muteng'eri pamoja na Josiah. Josiah plus Peter Muteng'eri wakapuriwa. Ala, pesa kuripuriwa star kama hiyo. Hawa na wao sasa ni kuchomoka mbele yao kikosi cha kimagaidi. Nitokwĩrirwo wamenya mũratũma mũcara ndũkaingĩre. Mnataka kuhepa na hatujalipwa. Mnataka kuhepa na hatujalipwa. Sisi hatutaki kujua kana kwamba mmelipwa ama hamjalipwa. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kumwokoa manzi, na sasa tumeshampata manzi, kwa hivyo lazima tuweze ni kuchomoka. Kitanzisha ngai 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 ngai. Hapa ikawa ni kunoma, ikawa ni kubaya zaidi. Ngai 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 ngai. Vijana wetu na wao ni wakati na ambapo sasa unakuingilia, wakapata vita hapa ni kupikwa inapikwa, wakaamua kuipakua. Kumbuka sasa Mombaruya amekasirika, jamaa wetu na yeye sasa awezi akataka mtu anakaribia manzi. Kwa hivyo sasa ile vita inapikwa, waliamua kuija kuipakua. Cheki haya, ndaigua kabara na haha uguo nĩ ta karacura we. Vita nimesikia ni kama inaugua, ni kama chakula iko jikoni iko karibu kuugua. Wewe, wacheni ujinga. Mimi nakuja kuleta ujinga kitu gani? Wewe, asante. Wewe, ni kubaya. Ni koru, ni kudhauku, ni kubaya zaidi. Mimi nakuja kuleta ujinga. Mimi nakuja kuleta ujinga, mimi nateng'oa mtu meno. Chukua, asante. Tony Lee. Hapana matezo. Wawezi sasa ni kutamburuka. Wawezi ni kuchomoka chomoka kwenye zile basement shasha. Why? Vita na kufahamisha hapa zimechacha kuchacha. Vita zimechacha kuchacha, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Asante sana. Maridadi. Barabara kabisa. Narwa narwa shasha. Kama bado huja subscribe, nakukumbusha tu, angalia kama umesubscribe, subscribe na ufinye kengele ili movie ikitoka ingine unaona. Tuma comment yako, niambie unatazama kutoka nchi gani. Kama ni Kenya uniambie kaunti gani, na kama ni pahali kama Saudi Arabia uniambie United States na kadhalika. Ala. Why? Sasa hapa ni kitanzi. Ngai, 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 ngai. Ala. Kisha nyongwa kumalizwa. Mnakuja kuletea nani? Lazima waweze ni kuchomoka razuinzi.
Ernest.
Primary sludge, kumaanisha sasa wamekaribia kuchomoka upande wa nje. Walipata primary sludge, kumaanisha wamekaribia kuweza ni kuchomoka kuru upande wa nje shasha. Asante sana. Mos Mosa. Kazi kibarua ilikuwanga ni kuweza kumwokoa manzi. Naye muthee kibarua chake ilikuwanga ni kulipua zile basement zote. Sasa hapa basi wanaendelea kuchomoka, na kumbuka muthee ameweza ni kuweza kutiga makobora mingi zaidi kwa zile matunnel shasha. Wow. Asante sana. Maridadi. Walikuja kuchomoka wote, walikuja kuchomoka. Kijana wetu parapa basi Tony Lee ndiye alikuwanga wa kwanza kuweza ni kuchomoka star kama hiyo. Asante sana. At least wakaweza ni kuona wameona jua. Walikuwa wanafikiria hawataweza ni kuona jua tena. Muniga alikuwanga mtaa. Ai, wakashindwa. Sparrow ako wapi? Sparrow ako wapi? Kana ni akuire. Sema sasa huenda amekufa. Punde si punde, Sparrow ndiye huyu anakuja akiwa anatoka vumbi. Cheki. We, Jesse! Ndiagĩũka.
Hi, guys.
Hi, guys.
Thought you were dead.
We thought you are dead. No, mnasema nimekufa, mimi nimekuja na bobo. Oh, kuja my dear. Kumbe wakati alikuwa anatandikwa na yule manzi, alikatia yule manzi mpaka akaingia box. Sasa wakashindwa, Ngai. Sasa wewe ndiye bwana ama wewe ndiye bibi? Salala. Manzi amejaza kujaza. Manzi wa kigaidi. Wakaamua kuchomoka. Lakini punde si punde, right on time. Kila akaweza ni kukuingilia pamoja na yule mamaruke wake kwa jina ukipenda para pa basi Steve. Steve. Waliweza ni kukuingilia Kayla. Huko akamwambia Vavarai, unataka kuenda na hii vita haijaisha?
I'm gonna finish this.
Jamaa akamwambia Vavarai, it is all finished.
Finished.
Nani amekwambia? Akamwambia sasa haijaisha. Huyo ni best yako, nimekustua namna hiyo, nimpiga risasi. Sparrow alipiga hapa basi ukilipenda. Tony Lee akapigwa risasi. Akaambiwa kama hutaki hawa watu wote wakufe, mabeste zako, ukubali kupigana na mimi. Jamaa akacheka akaona nyinyi. Waza akamwangalia Mombaruya. Kumbuka yeye alikuwa ni mwanajeshi, akamwambia sawa, kama ni vita wacha ikuje. Mombaruya alifurahia. We, waona ndahũrwo mũno ũhũre mbembe. Ukiona nimepigwa sana, piga mtu risasi.
Kai my dear, unajua sasa tumekaa sana hujanipatia kakitu usiuawe. Akamcheki para jangiri shisha. Wewe ha, utapenda. Sasa hapa it is a fight now. Hapa sasa ni vita. Kakuja kuweza na kushika shasha. Kakuja kuweza na kushika Aisha. Chikumanino. Ten, teleleng, teleleleng, ten, ten, teleleng, ten, ten, ten. Ai we. Kwani anaangukia? Atiri gya kugwira. Sio ati mambo na kuangukia. Unapatwa moja na mimi nakupata ingine. Ehe. Yo lila muno. Umenitandika sana vavare. Ah, hapo umeangukia. Umeangukia hiyo. Sparrow anafurahia. Come on. Amuka bana, urahorwo ni kunyia. Kwa mateke. Salala. Hiyo inaitwa surprise thunder kick. Jamaa yetu alipata surprise thunder kick. Lakini ne madodi 1 2 3 4 5 6 wote wanaita 3,000. Aligongwa madondi 3,000. Kama ninaona nchi zikiwa tano, bado tuko nchini kweli. Negoka ugethiĩ kũ? Unakuja mbio ukienda wapi? Sparrow anabambika, anarusha demu yake, anaona ya wewe narusha kijitu. Ni kademu kake ndio, lakini anaona anarusha kijitu. Maskini patwa chini. Kisha gaidi akafanya makosa akamchukua manzi. Wewe. Ngai, huyo ni ndimi yangu hii. Ii. Sasa jamaa hata hakuwa amekasirika. Sasa uchungu yote ilikuwanga kwa mwili ikaisha. Kisha kukasirika yake ikafika 99%. Gaidi anaona tu kama ni kawaida, lakini jamaa amekasirika. Ai, nikiũrangũtha ngaigua ruo guoko we. Wacha ujinga. Demu yangu hii mdomo ina kisi demu yangu ndio nataka niharibu. Mdomo, woi kanua gakwa nĩgekũhũgũka. Ndũhorere bado. Hii mdomo imegonga, imepiga demu yangu kiss. Ndio sasa nataka nitengeneze mzuri. Ai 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 ai, nindaboeka. Nimeboeka babarai. Kuja hapa. Hii mdomo utaipiga demu ya mwingine kiss. Namna hiyo bana. Weka hiyo mdomo vizuri. Kwenda kumnyonga, gaidi akakuja na bunduki. Anataka sasa afanye nini? Anataka we unajaribu kutisha nani na bunduki? Niramenya wewe murakaru we. Unajua nimekasirika? Eh? Unajua nimekasirika? Eh, niramenya de murakaru. Unajua nimekasirika. Gai, kwani mimi nimekukasirika? Ni uko menya. Kuja hapa. Sasa hapa kulikuwa na kichuma. Kagaidi kalikuja kakakongeshwa hara hizi. Kisha sasa rrrr, maskini. Chuma ikiingia kwa mgongo. Kwisha maneno. Ala. Kai wape wape. Sparrow amefurahia. Kai my dear, unaona hata sijampatia kikisi ya kupenda. Kiwe ndiye napenda, wewe ndiye kitu changu, kitu choyoyo. Mimi nimefurahia sana. Mimi kukuwa na mtoto kama mimi mnasikia mzuri. Mimi kukuwa na mtoto nasikia mzuri. Wewe unachukua mtoto yako, mchukua mtu na sasa ni kijitu. Cheki yule manzi. Amejaza kujaza. Lakini kumbe wakati huo huo walifikiria ati kwamba na kati magaidi wamekufa. Kumbe magaidi hawakudidi. Wakati wanatambaa magaidi waliamua kukuingilia cheki. Sasa nakwambia Mark alipitwa na yeye cheki. Mimi nimefurahia sana, mimi nitaweza kuonana na yeye wakati mwingine. Punde si punde. Kumbe magaidi hawakuweza ni kudidi. Magaidi hawakudidi. Maskini wa Mungu Mark. Rrrr, Mark pitwa na yeye. Mark alipitwa na yeye. Oi, kijana wetu aliweza ni kupitwa na yeye. Na unaona sasa pale pa basi gaidi amekasirika. Jamaa yetu alicheki akaona hapana. Sasa kwa lile bag ameshajua kwamba na kitiriko na kombora. Baragi lake pale pa basi nani? Mole, leta hii bag. Leta hili bag shisha. Leta hili bag. Hawa nao wakafahamisha wizi ni kuepa. Alafu sasa hawa nao wamekasirika, wanataka kumuua jamaa wetu. Jamaa akapanda juu ukuta star kama hiyo, kisha rrrr, magaidi na ujinga wakakuja jamaa karuka kuru upande wa juu shisha. Karuka kuru upande wa juu. Check maneno. Leo ndaigua kayagwa we. Twende. Sasa wakaamua kutamburuka. Wanahepa sasa star kama hiyo, wakifikiria sasa jamaa ameenda side nyingine, lakini sasa jamaa kukuru upande wa juu shisha. Kijana wetu yuko kuru upande wa juu, akaamua sasa kutega lile kombora Akatega lile kombora 5 seconds. Wameanza kupiga marisasi. Washagundua jamaa kukuru upande wa juu juu, shusha risasi, chunga. Aya, wewe chunga sana tena zaidi kijana wetu. Akachukua sasa lile bag, akatega kombora faster faster. Rrrr, akaweka 5 seconds, kisha akalitupa ndani, kisha akaruka kuruka, magaidi wakashindwa ino nini nao ni ndu wewe tige kurora bara, angalia barabara, dinga lika lose control, kisha moja mbili tatu tano, dinga plus plus wale magaidi shisha wakaweza na kurupuka star kama hiyo. Ala kuja kulitia mnalitia nani? Wale magaidi wakakuta kuweza na kutambariza star kama hiyo shisha. Why? Ala, asante sana tina punzi kabisa. Majangili wakakuja kuweza na kuiaga dunia star kama hiyo. Akina Kelan wote wakawa sasa para pa basi bila shaka ni kuisha maneno. Woi my dear, acha tu nimeoga mdomo nikupatie kimuju. Sasa hiyo mate ya huyo jangili ilikuwa inanuka nini? Mkojo ya ngamia. Oi. Maji ni mdomo inanuka nini mkojo ya ngamia. Haya, wakabaki star kama hiyo, wameweza ni kubambika. I love you today, I will love you tomorrow and forever. Nitaishi kukupenda. Naye mzee akawaambia kuna kibarua sijamaliza. Kunacho kibarua sijamaliza wasia, wacheni niweze ni kuhakikisha nimemaliza kibarua changu. Akaingia kuru upande wa ndani, kisha zile makombora zote akaweza ni kuzilipua. Cheki zile makombora zote akazilipua star kama hiyo, huko makombora zikiwa para pa basi zinaripuriwa star kama hiyo. Ina maana makombora zikiwa zinaripuriwa star kama hiyo, hapa bishi upande mwingine nami nikicheki naona picha letu, picha letu, picha letu shisha DON WILSON, mwisho mwisho commission wako Mansarekta the Opera Ranking DJ Ranking Christ aka Kemo An Kewajir nani, wacha nisiseme hadi kwenye picha lingine. Make your request hapo kwa comment section na tutaweza ni kupatana papa hapa barabara kabisa maridadi.